I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always
Mkutano wa hadhara katika kitongoji cha Rwakikoro, kijiji cha Chirorwe, wilayani Musoma, ulianza kama mikutano mingine ya kawaida na kusikiliza kero za wananchi.
Tulikuwa gharama tayari tumeshaziandaa, lakini kwa eneo hili tathmini ile kabisa ya kupata gharama halisi bado hatujafanya. Ndio.
Hilo mlilofanya tathmini ni eneo gani?
Ni maeneo kule ambapo transformer zimekaa.
Kusenya au wapi?
Hapa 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 Suguti.
Lakini ulipofika wakati wa mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi kuzungumza, hali ilibadilika.
Sehemu nyingine
Wananchi wakasogea mbele, wengine wakatulia kimya wakisubiri kusikia msimamo wa serikali.
hapo uliponiambia kwamba umeme unapita hapa chini, mimi niko hapa.
Na kweli hukuchukua muda, Kanali Mtambi alisema serikali haitamvumilia mtumishi yeyote wa umma anayeshindwa kuwahudumia wananchi, akisisitiza kuwa uzembe hautoendelea kupewa nafasi katika mkoa wa Mara.
Wewe ulipokuja ofisini kwangu ukaniambia umeme unapita hapo juu, sisi tuko chini. Kwa hiyo ni eneo jingine.
Lakini kilichowafanya wananchi kutikisa vichwa na wengine kucheka kwa sauti ni mfano uliotoa kuhusu kukatika kwa huduma ya maji.
Wewe ukasema uje uniweke Kigoma.
Haiwezekani maji yakakatika kwa siku 3, hospitali ikose maji, wananchi wapate tabu, halafu ukiuliza unaambiwa luku imekwisha.
Wewe ulikuwa kule na ndio tulipofanya tathmini. Sasa leo umebadilika, umenileta kule Buguru.
Serikali ishindwe kununua umeme wa shilingi 150,000. Huu ni utani, hili haliwezekani, lazima tuchukue hatua. Kauli hii ilizua vicheko na makofi, lakini ujumbe wake ulikuwa mzito. Watumishi wa umma wanapaswa kuwajibika bila kusubiri kusukumwa.
Umeme unapita hapa juu hapa, si tuko hapa chini. Wewe unamuona huyu anaanza kupata mawazo, anaona ni shughuli ndefu kuleta. Ndio maana unamsikia hiyo anasema tathmini mpya, na wewe uko peke yako hapa. Kuna vikundi vingine jirani hapo au mko wenyewe tu hapo?
Ndio wanachimba wenye leseni wenyewe, hawajapangisha maduara. Kwa unakuta kila mwenye leseni anachimba yeye kama yeye.
Anapambana na hali yake.
Naam, pale juu kuna leseni ya IZA ambayo ndio anapakana nao hawa.
Sasa kwa nini mimi nisikupe umeme kule? Unajua ukiweka sehemu nyingi, kwani tusikusaidie upate umeme pale penye gharama nafuu, ili ukiwa na uwezo wa kifedha huku ujiletee umeme.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli kujitegemea kuleta umeme na shughuli iliyoko mbele yetu ni gharama kubwa kiasi kuwa inaweza ikatuchukua muda mrefu sana, na kama unavyoona hapa tunatumia majenereta na jenereta mafuta yako juu sana.
Ndio technical support hizo.
Wakati
Technical support, anakuja mtu hapa anasema umeme hapa, umeme unatakiwa milioni 600, anatoa milioni 700 analeta.
Kana kwamba hiyo haitoshi, mkuu wa mkoa wa Mara akaongeza mfano mwingine uliofanya wengi watabasamu huku wakitafakari.
Mimi sina hela ya kuleta umeme wa milioni 700.
Mtumishi asiyetimiza wajibu wake ni sawa na mtu aliyeagizwa kumpelekea mgonjwa uji hospitalini, lakini akaunywa njiani, alafu akiulizwa kwa nini mgonjwa hajapata uji, anasema mgonjwa akinywa uji anatapika, kisha wewe unanenepa kwa uji wa mgonjwa.
Wananchi walicheka mno, lakini wengi walionekana kuelewa ujumbe uliokuwa umefichwa katika ucheshi huo, kwamba visingizio haviwezi kuchukua nafasi ya
Yaani jirani hapa.
Nyuma ya huu mlima tunapakana na
uwajibikaji. Mbali na onyo hilo, Kanali Mtambi aliwahakikishia wananchi kuwa serikali inaendelea kwa karibu nao kwa kusikiliza changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi.
Wewe si pale tu umeniambia kwamba pale jirani tumetoka kule uliniambia hapo jirani. Na hapa unaniambia jirani yuko hapo jirani.
Alikumbusha kuwa hivi karibuni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Nyuma ya huu mlima kuna leseni na kuna umeme.
Mwigulu Lameck Nchemba alifanya ziara katika wilaya ya Musoma
Ni jirani hapa.
Ni jirani yetu huyo.
vijijini, huku yeye mwenyewe akieleza kuwa kwa majuma mawili mfululizo amekuwa akifanya
Huo utakuta yuko kilomita 10 kutoka hapo.
Si pale
ziara katika kata ya Suguti kwa lengo la
Huku ni jirani.
kutoka pale barabarani mtungi uko sio mbali.
kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Na kabla hajafika kwenye mkutano huo, mkuu wa mkoa alikuwa ametembelea ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha uchenjuaji wa dhahabu chenye thamani ya takriban shilingi bilioni 14 za Kitanzania ambacho kimefikia hatua za mwisho za ukamilishaji wa ujenzi.
Mfanye hiyo tathmini muone gharama ikoje na utaiweza. Lakini ngoja niwaambie kwamba
Pia alikagua machimbo mbalimbali ya dhahabu ili kujionea maendeleo ya sekta hiyo na kuhakikisha shughuli za uchimbaji zinaendelea kwa kuzingatia sheria, usalama na manufaa kwa wananchi.
maeneo mengi ambayo tunapambana kuyagusa ni yale yenye watu wengi, vikundi vingi hivi ambavyo vimekaa kimoja kimoja hivi kwa mtindo huu, alafu ni mbali huku. Nadhani tutajitahidi, lakini sikuahidi 100 kwa 100. Huku ndo mnatakiwa ma technical support yao, ndo ma technical support madini. Watafutieni hao watu technical support hizo, au wao hawataki,
Na wanataka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanataka, na kimsingi wakati wanapewa leseni hii na tuliwalenga zaidi kwa sababu ni kikundi cha wachimbaji wakina mama, na walikuwa kipindi hicho kulikuwa na mkakati ndani ya wizara kwamba wanawake wanapewa kipaumbele, pamoja na kulikuwa na mpango wa kutumia mfuko ambao ulikuwa umeanzishwa kwa kipindi kile, lakini natumai na mpaka sasa hivi walisha kupitia STAMICO wanatambulika. Natumai watazungumza na mlezi wao mkuu na STAMICO.
watawezeshwa na ule mfuko.
Naam.
Kama ni STAMICO niambie ni watafute,
Utakuwa ni vizuri zaidi ukiwatafuta STAMICO kwa wasaidia ukapush.
nikaongea na STAMICO badala ya kupata hizi hela zangu za wachimbaji wadogo huku, kama wana mfuko wao hawa, ukawasaidia.
Naam. Naam. Itakuwa ni vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama utapush na STAMICO kuwasaidia, wanaweza wakaja wakafanya study hapo wakaangalia na wakaweka hata duara la mfano.
Mwisho wa siku wananchi waliondoka na mambo makubwa mawili. La kwanza, serikali imeweka msisitizo mkubwa kwenye uwajibikaji wa watumishi wa umma, na pili, kama tatizo ni luku ya shilingi 150,000, basi kisingizio hicho hakitakuwa tiketi ya kuendelea kubaki ofisini bila kuwajibika. Swali likabaki, makala haya yaitwaje? Uji wa mgonjwa ulioliwa njiani wafika ofisini. Mgonjwa akinywa uji anatapika, luku ikiisha na kazi imeisha. Kutoka luku hadi uji wa mgonjwa.
Moyen nabima ndako ezali te baninga. Bikisa ngai ye bambanda bakangeli nga banzela. O baninga, naleke epai ya nani asalisa nga, nalembi nakosipote.
Mjomba MwAnA kWeTu amechagua uji wa mgonjwa ulioliwa njiani wafika ofisini. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nanga nazoki motema ye o mobali nanga amanda kotikela nga mobali yo o mobali nanga nga naleli basalisi ye o mobali nanga manga nazoki ngoya ye o mobali nanga manga nazoki ngoya ye o mobali nanga amanda kotikela nga mobali yo o mobali nanga nga nabeli motema o mobali nanga amanda kotikela nga mobali yo o mobali nanga. Yoka mushosho ya bana Mazembe, yoka mushosho